Naitwa Nabii Oliva. Ninajua Yesu ameongea na wewe. Yamkini kuna watu wengi leo maisha yenu yameharibika kwa sababu ya kutokusikia sauti ya Mungu. Kuna wakati nilimkorofisha Roho Mtakatifu, akaniambia acha kazi, nikakataa. Lakini leo wewe uko mbele yangu kwa sababu nilitii. Yamkini wewe ulikosa kazi kwa sababu Bwana aliongea na wewe haukutii. Yamkini Bwana amekupaka mafuta ya uinjilisti, ya unabii, ya utume, amekwambia acha shule nikutumie, haukutii. Yamkini kuna watu wa maana walikuja kwenye maisha yako, lakini leo hawapo kwa sababu ya kutokutii. Kuna watu mko hapa ni wafanyabiashara wakubwa, Bwana alikupa pesa akakwambia nunua mic, nunua speaker nitumikie, mpe mtu fulani hela ya mtaji haukutii. Leo tunanyenyekea kwa Mungu. Leo tumetambua hatuwezi bila Yesu. Leo tumetambua peke yake anaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu mmevurugikiwa kwenye ndoa. Biblia ikasema kwenye Wakolosai 3:18, ninyi wake watiini waume zenu kama impendezavyo Bwana, ninyi waume wapendeni wake zenu na msiwe na uchungu, ninyi watoto watiini wazazi wenu. Amezungumza kwa habari ya baba wa kiroho. Yamkini leo umefika hapo ulipofika kwa sababu ya kutukana watumishi wa Mungu, kwa sababu ya kutokunyenyekea kwa wale ambao Mungu alikutumia. Yamkini uko hapa, nabii ameongea na wewe, lakini haujachukua hatua. Bwana akupe kusikia sauti yake leo. Bwana afungue masikio yako ya kiroho leo. Nataka unyenyekee kwa Mungu. Wewe unajua ni wapi aliongea na wewe, ni wapi aliongea na wewe. Unajua ndani ya moyo wako alikwambia achana na huyu mtu ni mwenye dhambi. Alikwambia sitaki haya mahusiano, huyu anakuvuta nyuma kwenye wokovu. Haukutii sauti ya Mungu, kaanguka kwenye dhambi. Anataka kukufanya upya leo, anataka kufanya jambo jipya leo. Bwana amesema usiende kusoma hiyo kozi, sio wito wako. Anataka kukurejesha kwenye hatima yako leo. Unapoenda kumwabudu Bwana, nyenyekea kwake. Unapoenda kumwabudu Bwana, amegusa kila eneo. Akasema ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu. Ni mara ngapi umefoka we mama? Ni mara ngapi umetukana dada wa kazi wewe? Ni mara ngapi we dada wa kazi umeacha kumtii bosi wako? Ni mara ngapi we mtenda kazi umedharau watumishi wa Mungu? Ni mara ngapi umemdharau wewe kiongozi wa kwaya? Leo nyenyekea kwa Mungu. Alafu akasema ninyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu, na katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezavyo wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo. Mara ngapi umefanya vitu sio kutoka ndani yako? Haleluya! Leo anataka utengeneze, leo anataka unyenyekee, leo anataka ushuke, leo anataka kukusaidia. Mwezi wa tatu ni mwezi ambao ni wa vita vya kiroho. Utakapoanza kutii Yako. Sema kwa jina la Yesu. Umeshatubu uwe na amani. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mchana wa leo nimetambua ya kwamba natakiwa kuwa mtii. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 24, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili inanitakasa. Mbona muongee? Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Mchana wa leo nimetakaswa, nimeoshwa, mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mshangilie Bwana. Tunaenda kumsifu Bwana kwa sababu ametuambia, ametuachilia utii. Haleluya. Piga makofi namna hii na wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa nabii wa kike, nimeokoka na nampenda Yesu na najua unaenda kutii. Twende tukamsifu Bwana. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, wewe moyo wangu wa kusifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana. Cheza kwa furaha. Moyo wangu, sifu Bwana. Hata kama unaomba kupitia Bwana, sifu Haleluya! Kila akiniambia kushoto mimi napita kulia. Ni muda mrefu na sioni aibu kumwambia shetani nimeshinda. Na ninamtii Bwana. Nampenda Yesu. Kwa sababu leo ametuma hapa mtumishi, nimemwona pale nyuma, Apostle. Huyo mtumishi alikuja hapo zama akaniambia, nabii, Bwana ananiambia utaolewa na utatoka hapa. Nikamfukuza, nikamwambia siwezi. Na leo Bwana amemleta hapa. Naomba nimlete huyo mtumishi. Nilikataa, nimemsumbua mtume kwa muda, kila akiniambia kushoto namwambia naona, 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 huwezi kuniambia kitu. Haleluya! Lakini Yesu kupitia yeye akanifundisha unyenyekevu. Sema kwa jina la Yesu. Ngoja nikusomee maandiko. Biblia ikasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ay, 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 ay.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jamani, roho ya kutokutii itakuchelewesha.
Ni kweli.
Roho ya kutokutii itakufanya usiende kwenye ndoa.
Ni kweli.
Yule mchungaji, yule mtumishi alikuwa ananiambia toka, Bwana anasema. Yule pale nyuma, naomba unisaidie kumleta hapo.
Oh yes.
Ushuhuda wangu huyo.
Yeah.
Unaona alivyo mnyenyekevu, amekaa pale.
Jane kosabrarosia.
Nimemtesa huyo mtume kwa kutokutii. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninaamuru kila roho zinazonifanya nisinyenyekee leo, niachie, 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 niachie.
Mchana wa leo ninaamuru kila roho zinazonifanya nisinyenyekee leo, niachie, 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 niachie,
Piga makofi, kemea roho ya kutokutii.
niachie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nitanyenyekea, nitanyenyekea, nitanyenyekea. Kemea, kemea, kemea kila roho ya kutokutii kwa jina la Yesu, kwa jina. Kemea hizo roho ya kutokunyenyekea, kutokunyenyekea.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila roho, kila mamlaka inayonifanya nisinyenyekee kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye ulimwengu wa kiroho, leo nasema ng'oka, leo nasema ng'oka, leo nasema ng'oka, leo nasema ng'oka. Roho za kutonyenyekea, roho za kukosa utii, roho za kukosa utii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Haleluya!
Amen.
Inawezekana fedha imekimbia kwako, Bwana anakurejeshea leo.
Woo!
Nataka uende kwenye maombi, umwambie Bwana nisamehe, ulinipa fedha, sina fedha, haikufanya kazi yako.
Yes. Yes. Yes.
Kuanzia leo fedha yangu itakutumikia Bwana, itakutumikia Bwana.
Oh yes. Woo! Ay, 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 ay. Oh yes.
Nipe fedha Bwana, mwambie Bwana nirejeshee fedha, Bwana nirejeshee utajiri.
Yes. Yes. Yes.
Sitatumia vibaya, sitawapa watu ovyo fedha, sitatoa mahali ambapo hujaniongoza.
Oh yes. Ndio.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hivi kuna mtu hapa misikii? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema mpaka mbingu isikie, fedha inatakiwa ije leo.
Oh yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, ewe roho ya kupenda fedha, ya kutumia vibaya fedha, ya kuwapa watu ambao Mungu hajawatuma kwangu fedha, kuanzia leo na kufunga, hautanitesa wewe fedha, na kuamuru hautaniendesha, hautanitawala.
Kuanzia leo, ewe roho ya kupenda fedha, ya kutumia vibaya fedha, na kuwapa watu ambao hawajawatuma wangu fedha, kuanzia leo na kufunga, hautanitesa wewe fedha, na kuamuru hautaniendesha, hautanitawala.
Nimepewa mamlaka kwa jina la Yesu ya kukutawala wakati huu, muda huu, na kuamuru wewe fedha, utajiri na heshima ni mali ya baba yangu, na kuamuru wewe fedha, njoo kwa jina la Yesu, unifuate leo.
Nimepewa mamlaka kwa jina la Yesu ya kukutawala wakati huu, muda huu, na kuamuru wewe fedha, utajiri na heshima ni mali ya baba yangu, na kuamuru wewe fedha, njoo kwa jina la Yesu, unifuate leo.
Anza kuomba karabashika.
Njoo kwa jina la Yesu, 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 njoo kwa jina la Yesu. Ewe fedha, ninakuita leo kwa jina la Yesu, njoo, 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 njoo kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo nyota yako, kwenye ufalme wako, kwenye huduma, ninakuita leo. Ewe fedha uliochukuliwa kimazingara, uliochukuliwa kwa mafumbo, uliochukuliwa kwa uchawi, uliochukuliwa kwa watu, ewe fedha, ninakuita sasa, ninakuita sasa, ninakuita sasa. Ewe roho ya fedha iliyonyang'anywa kwenye maisha yangu, inayopotea potea kwenye maisha yangu, njoo leo, njoo leo, njoo leo. Hebu sema njoo, njoo fedha, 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 njoo fedha.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe Mungu, sema kwa jina la Yesu.
Ewe Mungu, kwa jina la Yesu, ewe Mungu uliyemsaidia Ibrahimu hakuweza kukutii.
Wewe Mungu uliyemsaidia Ibrahimu akaweza kukutii, wewe Mungu uliyemtajirisha Ibrahimu, mchana wa leo kupitia neno la kitume, nami leo nimebarikiwa.
Wewe Mungu uliyemtajirisha Ibrahimu, mchana wa leo kupitia neno la kitume, na mimi leo nimebarikiwa.
Wewe Mungu uliyempa kutii mtume Elisha akatoka kwenye nchi yake akakubali kukaa hapa kwa ajili
Ewe Mungu uliyempa kutii Mtume Elisha aliyetoka kwenye nchi yake akatamani kukaa hapa
Siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene ila, na aache mabaya atende mema, atafute amani aitafute sana.
Oh yes. Woo. Oh yes.
Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao.
Yes. Come on. Yes.
Mwambie jirani, mgeukie.
Jirani.
Mwambie jirani.
Jirani.
Mwambie jirani.
Jirani.
Mwambie jirani.
Jirani.
Uzuie ulimi wako.
Uzuie ulimi wako.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Usinene mabaya.
Usinene mabaya.
Uwe mtii kwa Mungu.
Uwe mtii kwa Mungu.
Mwambie jirani.
Jirani.
Zuia midomo yako.
Zuia midomo yako.
Isinene ila.
Isinene hila.
Mwambie jirani.
Jirani.
Acha mabaya.
Acha mabaya.
Ukatende mema.
Ukatende mema.
Haya mateso yataondoka.
Haya mateso yataondoka.
Mwambie jirani.
Jirani.
Zuia masikio yako.
Zuia masikio yako ya kusikiliza mabaya.
Yasisikilize mabaya. Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Anza kuomba.
Uanze kuomba.
Inua mikono yako juu.
Oh yes. Rikabasote kaparo.
Lele baba bashanda katakaya.
Lakosa takapa. Rike. Rantekoria.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Nimetambua.
Nimetambua.
Ulimi wangu.
Ulimi wangu.
Yawezekana.
Yawezekana.
Nimenena mabaya.
Nimenena mabaya.
Midomo yangu.
Midomo yangu.
Imekukosea.
Imekukosea.
Imetenda mabaya.
Imetenda mabaya.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Neno lako limesema.
Neno lako limesema.
Mawazo ya Bwana.
Mawazo ya Bwana.
Huwaelekea wenye haki.
Huelekea wenye haki.
Niko hapa Yesu.
Niko hapa Yesu.
Natambua mimi ni mwenye haki.
Natambua mimi ni mwenye haki.
Nipe kutii.
Nipe kutii.
Nipe kutii.
Nipe kutii.
Sauti yako.
Sauti yako.
Sauti yako.
Sauti yako.
Kila roho.
Kila roho.
Inayonizuia.
Inayonizuia.
Nishindwe kutii.
Nishindwe kutii.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. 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 Roho za ukoo, roho za viburi, roho za kutokutii. Toka, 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 toka. Kwa huyo dada, kwa huyo kaka, kwa huyo mama, kwa huyo mtoto, kwa huyo mke. Hebu toka kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka. Kemea, usimwangalie jirani yako. Kemea wewe, usimwangalie jirani yako. Piga makofi. Kemea, kemea. Toa, toa, toa hizo roho kwenye familia yako, kwenye huo ukoo, kwa wote waliokupandikizia sehemu yoyote. Hebu sema toka, toka, toka leo, toka leo kwenye ukoo wangu, kwenye kizazi changu, kwa watoto wangu, vizazi vyote 10, kwa watoto wangu, kwa hao vitukuu na vilembo vyake, kwa bibi, kwa wazazi, kwa mama yako, kwa baba yako. Hebu viamuru leo, hebu sema toka. Hizo roho za ukengeufu, roho za kutokutii, roho za kuwa na madharau, hebu ziamuru leo, ziamuru leo, ziamuru leo, ziamuru leo. Hizo sasa zinatoka. Hebu amuru, endelea, piga makofi, usimwangalie jirani yako, usirukeruke, acha ushamba kwenye maombi, wewe piga makofi, ziamuru nazo zitatoka. Sema toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Usizionee huruma, ziamuru zitoke kwa jina la Yesu. Zimekukosesha muujiza wako, usizionee huruma, ziamuru zitoke, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Yes. Utaenda kuingia kwenye maombi maalum. Utamwambia Bwana, nimekiri, nimetubu, naomba ulikuze jina lako. Kila ninachokifanya Bwana ukikuze, iwe huduma yako, iwe uimbaji wako, iwe kazi ya mikono, iwe kampuni yako. Utamwambia Bwana, sasa likuze jina langu.
Oh yes.
Mwambie Bwana, ulivyofanya jina ya Ibrahimu inazungumziwa hadi leo, na mimi pia jina langu likuze, biashara yangu uiguze, huduma yangu uiguze, uchumi wangu uguze, mtaji wangu uguze.
Yes. Yes. Woo. Yes.
Anza kuomba ukipiga makofi ili Bwana majeshi aikuze yako. Omba kwa jina la Yesu Kristo,
Nikuze leo, nikuze leo, nikuze leo, nikuze leo kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaamuru kulikuza hilo jina, kukuza hiyo biashara, kukuza huo uchumi, kukuza hiyo kitu, kukuza hayo maisha, kukuza hiyo huduma kwa jina la Yesu, kukuza kila jina, jina la huduma yetu, jina la kila mtu, jina la huyo ukoo, jina la huyo dada hapo kazini, jina la hiyo chuo chako hapo kazini, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, naitwa Nabii Olivia wa Elisha. Nimeokoka na nampenda Yesu na namtumikia kwa neema yake. Nimemwona Yesu akifanya miujiza mikubwa wiki hii mahali hapa, akiponya, akiokoa na akifungua. Na nina uhakika Bwana amesema na wewe leo kwa habari ya utii na maisha yako hayatakuwa kawaida. Simama dada, njoo. Ni bomoe kwa jina la nani? Simama dada nyuma yake huyo. Njoo. Uko tayari kumsamehe mama yako? Yuko wapi mama yako? Kwa dada mwenye nguo ya kitambaa cha blue, sogea pale. Usimsogeze madhabahu. Mama yako yuko wapi? Mama yako yuko wapi? Mueleze vizuri labda aongee Kiswahili. Mama yako mzazi yuko hai? Ehe. Unaishi na yupi? Uliishi na yupi? Uliishi na mama yupi baada ya yeye kuondoka? Mama mdogo, hamkuelewana. Hamko sawa. Pigia Yesu makofi basi. Ukimpigia Yesu makofi atakupa unyenyekevu. Pokea unyenyekevu. Yesu amenisaidia mimi kumtii mtume. Pokea hiyo neema. Si kumtii kutii kile kilicho ndani, kwa sababu mtume anakuja kukunyoosha, kukuchonga. Pokea hiyo neema. Nakwambia utamtii Mungu na wanadamu. Inua mikono yako juu dada. Bwana anaenda kukupa kazi. Yuko anayepata kazi. Anafungua kabisa maisha yako leo. Majini waliokuwa ndani yako wanakuachia leo. Yuko jini mmoja mwanaume anasema, Nabii Olivia, mimi huyu nimemuoa. Hawezi kuwa na mwanaume. Hey! We, ondoka. Ondoka akaolewe. Nabii Olivia aliolewa. We una mamlaka ya kumuoa huyu. Toka kwa jina la Yesu. Mwache huyu mwanamke aende kwenye ndoa. Jini, ondoka. Bye bye kwa jina la Yesu. Mpe Yesu utukufu. Mpe Yesu utukufu. Msamehe aliyekuumiza mama. Simama. Simama unalia. Yuko wapi mume wako? Una watoto? Wamefariki. Njoo. Kila ukipata wanafariki. Mama mdogo hamuongei. Mama mdogo amekufanyia mambo mengi mabaya. Hata hivi unashindwa kumsamehe. Hata hivi mateso ni mengi kwa sababu ya moyo wako unashindwa kumwachilia. Bwana anataka umsamehe leo kwenye hii madhabahu. Na Bwana anaenda kukupatanisha na yeye. Msamehe mama mdogo, amefanya mengi mabaya. Kila ukizaa anakufa. Unaye mume sasa?
Naye ndio, ila sasa hatuna maelewano mazuri.
Anataka mtoto.
Eh.
Nipe mtoto. Nimelipiwa deni mimi. Daiwi tena. Msamehe mama mdogo.
Kwa jina la Yesu.
Tembea tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea tembea Yesu, tembea tukuone.
Acha
Oh, tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Oh, tembea tembea Baba, tembea tukuone. Tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Oh, tembea tembea Baba, tembea tukuone.
Anataka watoto, inua mkono wako mmoja. Hatakuacha. Nasema hatakuacha. Na dada yake anamshauri akuache. Watu wa familia yake wanamshauri akuache. Hatakuacha kwa sababu umemvumilia vitu vingi. Ondoka wewe chini. Mwache huyu msichana akaolewe. Bye bye. Ondoka. Mwache huyo akaolewe. Inua mkono wako mmoja juu. Mwambie Bwana Yesu, nimekubali kukufuata maisha yangu yote. Nenda na amani. Pigeni Yesu makofi. Anamwambia Yesu aende na amani. Yesu akiingia haendi ng'o. Nabii Olivia alimwambia Yesu arudi alikotoka ili arudi kwenye kazi yake, na Yesu akurudi ng'o. Pigia Yesu makofi. Wewe nimekupa Yesu. Leta mtoto. Watoto wako wengi.
Mbinguni huyu mwanamke anatafuta mtoto. Kazi ya manabii ni kuwapa watu watoto. Huyu ni wa kike wa kiume? Hey! Umepewa Happy. Huyu Happy atakayezaliwa hatakufa. Nasema hatakufa. Nasema hatakufa. Baba, asante kwa kumpa huyu mtoto. Hataachika kwa jina la Yesu. Heri ni jina. Mama pale nyuma, simama juu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina linaweza. Jina la Yesu. Jina linaponya. Jina linaweza. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina linaweza. Inua mkono wako mmoja juu. Yesu anakupumzisha na mateso ya kuuguza. Ni nani anaumwa? Mtoto anaumwa sana. Mtoto, usinifundishe kwa sababu ninajua. Nimekwambia yuko mtoto anaumwa. Bwana anaenda kumponya, lakini kuna mambo lazima utengeneze na Mungu. Kuna mambo anataka Yesu utengeneze kwanza. Hii ulipewa adhabu, fimbo. Mtii Yesu kuanzia leo. Pokea kutii kuanzia leo. Nasema mwambie Yesu nitakutii. Yako mambo ya wewe kutengeneza na Yesu. Kumponya ni sekunde. Kumponya ni dakika. Yako mapepo ndani yake. Huyo mtoto mnampa dawa za hospitali, mnamharibu akili yake. Tatizo lake ni la kiroho. Uko tayari kunyenyekea kwa Mungu amponye? Uko tayari kumwambia Mungu nimechoka, inatosha? Umemtukana Mungu sana, umetoa sadaka nyingi, mbona Yesu umponye? Hivi Yesu wewe kweli upo? Nakwambia kuna kitu kidogo cha wewe kutengeneza na yeye. Nenda kwenye maombi ya siku 3. Baada ya hapo maombi njoo, nitakwambia ya kupasayo kutenda. Huyo mtoto wako atakufa kwa jina la Yesu. Hatakufa kwa jina la Yesu. Hautapanda tena sadaka nyingine kwake kwa jina la Yesu. Usimzungushe kwenye makanisa. Usimpe dawa ya hospitali. Hana tatizo la kibiolojia. Kama una tatizo la kibiolojia huwa anakupeleka hospitali. Na kama una tatizo la kiroho, Bwana alitupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Simama. Simama. Piga magoti. Sikuombei leo. Baada ya maombi ya siku 3 unifuate. Nitakwambia namna utakavyosimama kwa ushuhuda mkubwa kanisani kwako. Anamponya. Anataka wewe uachilie. Ushatukana maneno mengi, ushaongea maneno mengi. Mungu mbona umponyi? Mbona unamaliza hela? Mpaka mume akakugeuka akakwambia maneno mengi. Nami natamka kama nabii, ukitengeneza siku 3 muujiza ni lazima. Baba, naponya moyo wa mwanamke huyu. Ulisema hapata kuwa atakayeharibu mimba wala atakayekuwa tasa. Na ondoa maumivu na manunguniko ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Sikuombei leo, baada ya siku 3 ndo nakuombea. Patana na mama yako mdogo. Uko tayari kumsamehe? Simama. Uko tayari kumsamehe? Inua mkono wako juu. Sema nimekusamehe mama mdogo. Kuanzia leo sitakubeba tena kwa jina la Yesu. Utampigia simu?
Kishinda nipe mimi Nabii Olivia, ni mama wa kukamua uchungu zilizo kwa mama wadogo na wakubwa. Haleluya! Pokea amani. Nenda na amani. Shika tumbo lako. Una mume?
Ndiyo.
Mmefunga ndoa?
Hatujafunga ndoa.
Kwa nini? Haya, nyanyuka, umeshapokea mtoto. Ni kwa imani. Piga Yesu makofi. Kwa nini? Kwa nini hamfungi ndoa? Kinachozuia baraka zako. Biblia ikasema msifungiwe nira na wasioamini. Uko tayari kubariki ndoa ama una mpango wa kuachana naye?
Niko tayari kubariki ndoa yangu.
Atakubali? Ni mbishi. Ni mtu ambaye hashauriki. Na mlikuwa mshachora mstari wa kuachana. Mwezi wa 5 umesema kama eleweki mwisho. Yeye amesema, wewe hajakwambia. Kamwambie Nabii Olivia anakuita. La sivyo ajali ya pikipiki iko njiani. Anafanya kazi gani?
Ya ulinzi.
Wewe uliokoka? Uliwahi kuokoka?
Sijawahi.
Unamtaka Yesu?
Namtaka sana.
Sema Yesu, nakutaka sana. Haleluya! Muwe mnamtaka sana kama huyu mtu. Sema Yesu, nakutaka sana. Lini sasa utakutana naye? Kwa sababu mimi nimekuuliza kwa sababu simuoni ndani yako. Alafu ukishampata ndoa ni lazima. Mimi unayeniona mbele yako bila kukutana naye nisingempata huyo mtu hapa. Nilipompata Yesu nikamtaka sana, alafu nikapata mume ambaye alikusudiwa na yeye. Haijalishi wewe kama umeishi naye bila ndoa, Mungu ni mwaminifu. Nasema Mungu ni mwaminifu. Nasema Mungu ni mwaminifu. Pokea neema. Sasa nakuombea tu tumbo. Kama unavyomtaka sana, unamtaka leo, leo tunakupa unaondoka naye hapa. Ni lini?
Leo leo.
Piga Yesu makofi. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani. Achia tumbo. Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Twende nyumbani kwa Bwana. Twende nyumbani kwa Bwana. Twende nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana. Kuna baraka. Nyumbani kwa Bwana. Kuna uzima. Nyumbani kwa Bwana. Kuna uponyaji. Nyumbani kwa Bwana. Kuna amani. Nyumbani kwa Bwana. Twende nyumbani kwa Bwana. Simama hapo. Pigia Yesu makofi kwa sababu hiyo nafsi inaokoka na inarudi kwa Mungu. Waeleze watu habari Yesu akitendea. Baba yuko wapi? Baba yako mzazi yuko wapi? Huyo Ndio tatizo lake.
Eh, eh,
Kuna mtu alikuwa anashika mambo nani kaja naye? Kuna mtu alikuwa ni mganga kule kwao. Na vile vitu, huyu ni rafiki yako?
eh.
Umemtoa wapi?
Huyu nimehamia kwenye nyumba yao alipoolewa.
Ni Waislamu.
Hapana, ni Wakristo.
Sasa yeye mbona amekuwa hivyo? Alipata mpenzi Muislamu?
Hapana, ni Wakristo.
Kwenye ukoo wake kuna roho ya uganga. Na ile roho ya uganga ndio inamsababisha anakuwa kiziwi. Lakini Yesu ni Bwana, anamponya leo. Kwa hiyo ulivamia hiyo nyumba ndio umemleta.
Jana
Ana watoto.
ana watoto huyu hapa. Huyu ndo alikuwa anaumwa jana, tukampeleka hospitali Lakini tulivyompeleka hospitali, nilimpigia huyo dada simu aje kwa ajili ya maombi. Alipokuja, alivyomuombea, hata vipimo hakufanya, akapona pale pale.
Inua mikono yako juu. Karabashika taka ya rabos. Baba, naachilia neema yako juu ya msichana huyu. Namna alivyotii kufanya huduma ya majumbani bila kuogopa. Nguvu na uwezo wa kimungu tembee na wewe. Nitamtumikia Yesu, shetani ashangae.
Nitamtumikia Yesu, shetani ashangae.
Toka.
Nitamtumikia Yesu, shetani ashangae.
Achia masikio yake.
Nitamtumikia Yesu, shetani ashangae. Nitamtumikia Bwana, shetani ashangae. Nitamtumikia Yesu, shetani ashangae.
Achia. Uzima.
Nitamtumikia Yesu, shetani ashangae.
Uzima ondoka.
Nitamtumikia Yesu, shetani ashangae. Nitamtumikia Bwana, shetani ashangae. Nitamtumikia Yesu, shetani ashangae.
Huyu ni wa Mungu.
Nitamtumikia Yesu,
Kama sio wa Mungu angekuwa ameshachukuliwa msukule. Anaitwa nani? Mwite mtoto wake huyu aliyepokea uponyaji. Utasikia eh? Na kufungua katika jina la Yesu. Naachilia uzima kwa jina la Yesu. Nenda na amani. Huyu ndio alikuwa anaumwa eh? Wataka kumchukua. Baba, asante kwa muujiza. Pokea uzima. Roho ya kuparalyze toweka. Mwache mtu huyu ataishi. Ni mali ya Yesu. Nenda na amani. Simama we mama pale. Kazi ya nabii ni kutabiri. Simama we mama pale. Uliwahi kubeba ujauzito? Uko wapi ule ujauzito? Eh? Ni aibu. Kwa jina la nani? Huyu mtoto yuko wapi? Aliyeyuka. Mpe Yesu utukufu. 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 Unaishi na nani? Sasa hivi unaishi na nani? Na mume wako? Mama yako? Mama yuko hapa leo? Mama yuko wapi? Huyu mtoto wako? Wangapi? Ah. Wewe ndio unaishi naye kwa nini? Kuna matatizo yalitokea. Eh? Njoo, kuna matatizo yalitokea. Njoo wewe dada. Mimi naona humu kulikuwa na mtu mtoto. Alafu hayupo. Sasa hiyo hali itakufanya usizae maisha yako yote. Uko tayari kumwambia Bwana nimekosa? Ndio maana mashetani haya unaombewa yaondoke. Ndio maana kila mtu akutaki. Ndio maana kila mtu anakukataa. Hata kwa huyu mama utaondoka. Uongo? Mume wako ameshaanza kelele. Eh?
Kweli.
Pigia Yesu makofi. Leo ninakuombea rehema. Piga magoti.
Sana, na ulikuwa tajiri, na kwenye ukoo wenu wewe ndio unayetakiwa kuwa tajiri, lakini sasa hivi watu wote kwenye ukoo hawakutaki, na wewe ndio una fedha. Kama Mungu aliniita kama nabii wake, naita fedha kutoka mbinguni sikufuate. Namna walivyochukua 1000 wakaenda nayo kwa mganga mlimani, wakasema, nani unaitwa? Mchaga wewe. Wewe ni Mchaga? Eh? Wakasema huyo alibariki. Tena wewe alibariki nibarikiwa. Asishike fedha. Leo ni hii madhabahu ni ya mwisho kukanyaga kwenda kumwomba Mungu fedha. Narejesha fedha kwenye maisha yako. Nenda ukae mwaminifu kwa zaka na matoleo yako. Wewe ulikuwa kichwa kwenye familia, lakini leo wewe ndio sifuri. Ikifika mwezi wa 7, familia yako itakutafuta kwa michango ya misiba na harusi. Ikifika mwezi wa 7, familia yako itakuwa inakuomba wewe fedha ya kukodi kosa, ya kupeleka misiba kule, ya kupeleka harusi kule, watakuja kukuomba wewe fedha. Pokea hiyo neema. Nimekufungua na aibu. Unakuwa na aibu sana kwenye ukoo wenu. Eh? Pokea fedha wewe. Pokea fedha wewe. Irudishe mfukoni. Kupitia fedha hiyo nimefungua uchumi wako. Hutaomba tena fedha, wewe utakuwa unabariki watu. Nimeirejesha nyota yako ya utajiri. Pokea neema ya Mungu. Pokea neema ya Mungu. Pokea neema ya Mungu. Utashinda vita. Umeshinda vita. We kaka pale simama. Nyuma ya huyo aliyevaa t-shirt ya orange. Umeoa?
Bado.
Unaishi na mtu? Unaoa lini? Nenda na amani. Mungu ameshafanya. Unione siku ya Jumanne. Unangoja nini? Maisha yakae vizuri.
Bado.
Wewe ni wa Bukoba, ni wa wapi? Ni wa Mwanza eh? Mama yako yuko hai? Eh?
Ndio.
Unatakiwa uwe kwenye ndoa sasa. Aka kasichana kana ambako unaona kama moyo unadunda sio. Nasema sio. Na umeshaota kwenye ndoto. Eh? Na umeshamwambia na amesharinga vile vile. Ameshakataa, anakuzungusha zungusha. Eh?
Ndio.
Bwana ni mwaminifu, atakupa mke mwema. Mke mwema anatoka kwa Mungu, si kwa macho haya ya kawaida. Uzuri wa Mungu ndani ya huyo mke ndio utakuvutia wewe. Mwache aringe, mwache aondoke zake. Muongo, tapeli, mwizi. Hata ukimuoa atakuwa anachepuka. Bwana akusaidie, njoo. Mwachie Yesu.
Atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Baba, asante. Mungu uliyenitetea na mfungua mtu huyu. Asante kwa sababu atakuja mke kutoka kwako, hataoa joka kwa jina la Yesu. Na haribu macho yako hayataona mtu ambaye sio, katika jina la Yesu. Amen. Nimefungua leo macho. Wewe kumtumikia Mungu. Wewe kutumikia Mungu. Eh? Akuokoka umeokoka, namuona Yesu ndani. Ukija mbele yangu una Yesu najua, ukiwa una Yesu najua. Yupo ndani. Uliwahi kumtumikia Mungu? Bado unamtumikia? Mpaka sasa unamtumikia. Songa mbele. Mke mwema utamleta hapa na nitamuona kwa macho haya. Tena ukimwambia twende kwa nabii atasema sawa. Lakini ili joka ukiliambia twende kwanza linakata simu. Nenda.
Wewe ambaye umetendewa, fanya haraka haraka. Sogea pale kwa dakika 5 msikize shuhuda, sogea pale mwisho. Mungu akubariki wewe ambaye umekaa kwenye ibada hii. Karibu kwenye ibada siku ya Jumatano jioni. Nabii Olivia atakuwa mahali hapa siku ya Jumanne nikionana na mtu mmoja mmoja. Kama una sababu ya msingi ya kuniona leo baada ya ibada usinione kwa sababu nataka kwenda kwenye semina mahali. Mpigie Yesu makofi. Wewe ambaye unahitaji kuniona njoo siku ya Jumanne. Haleluya! Haleluya! Nani hajampa Yesu maisha yake hapa? Inua mkono wako juu. Wewe ambaye hujampa Yesu maisha, neema ya kitume iliyosema kwamba utakuwa kutii, kama hujampa Yesu maisha huwezi kutii, kiburi kinakushika. Amen. Nani hajabatizwa kwa maji? Mpigie Yesu makofi yule hajaokoka. Mfuate, chukua jina lake. Kazi tuliyopewa ni kuvuna nafsi. Mfuate, mshangilieni, shangilie. Shangilie Yesu. Chukua jina lake, baada ya ibada anaokoka. Wewe ambaye unahitaji kubatizwa maji mengi, inua mkono wako juu. Nani hajabatizwa kwa maji mengi? Lazima utimize haki yote. Jumapili ijayo kwa neema ya Mungu tunaweza kuwa na ibada maalum. Amen. Tutajitahidi pamoja na mafundi kazi hiyo iwe imekwisha, alafu tufanye ibada maalum. Mtume Elisha atazindua hiyo madhabahu kwa sababu Bwana alimtuma kwenye nchi. Haleluya! Alika watu mahali hapa siku ya Jumapili, hubiri Injili. Bwana amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe. Ukimwomba Mungu afungue milango, unaweza kuomba. Nilikuwa namuomba Mungu afungue milango ya ada ya watoto wangu saa nyingine. Nasema nikiona hali haieleweki naanza kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu amefungua mlango. Mtoto wangu amepata scholarship, anasomesha kuanzia darasa la 3 mpaka form 6. Sikio baba yake alikuja akaniambiaje, tumepata scholarship, mtoto mmoja anatakiwa asomeshwe. Nikamwambia huko kuna makorona huko nje. Akaniambia hapana, ni hapa hapa. Shule anayoitaka na analipiwa ada. Bwana Yesu asifiwe. Jana tu ameingiza ada kwenye akaunti ya shule. Kwa hiyo nikamwambia tumchague huyu mdogo ili huyu mkubwa ni darasa la 5, huyu darasa la 3. Kwa hiyo Enoch amepata nafasi, namshukuru Mungu kwa kuniwezesha. Maana yake nilikuwa naomba ada ya kulipa ya mwaka, lakini Mungu kafanya mpaka form 6.
Mpigie Yesu makofi, inua mikono yako juu. Baba, tunakushukuru kwa muujiza. Tenda tena. Pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu. Waweke kikapu cha sadaka pale. Nilishasema tena. Usiwanyime hao watu baraka zao. Bwana amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Unapomshuhudia Mungu, shetani anaibika alafu Mungu anatukuzwa. Hata kama umenunua vocha ya 500, shuhudia kwa Mungu. Nasema mwambie jirani yako Mungu ni mwaminifu. Kuna dada mmoja akacheka akasema nabii amezumu. Ndio, umenunua vocha ya 1000 na mtu ambaye hata hujatarajia. Shuhudia kwa Mungu. Mwambie jirani yako Mungu ni mwaminifu. Mwambie Mungu ni mwaminifu. Bwana amekutendea nini?
Namshukuru Mungu.
Mpokee mtoto. Bwana amekutendea nini haraka haraka kwa ajili ya muda? Jumapili ijayo ibada yetu itaanza mapema saa 3:30 juu ya alama ibada imeanza. Saa 3 kamili ibada imeanza mahali hapa. Amen. Saa 3 kamili muongoza maombi ameshasimama. Amen. Saa 3 kamili wahi ibadani siku hiyo. Amen. Bwana amekutendea nini?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pia na Nabii Olivia kwa maombi na ushauri wake. Mchumba wangu ambaye sasa hivi ni mume wangu mtarajiwa amefanikiwa kunilipia mahari, amekuja nyumbani, amenilipia mahari.
Nini kilitokea mpaka akaja kukulipia mahari?
Ni muujiza kusema kweli, Mungu amefanya njia pasipo na njia. Ni kwa maombi yake. Namshukuru sana Mungu.
Kwa hiyo wewe ni bibi harusi mtarajiwa.
Ndio.
Mpigie Yesu makofi. Simama hapo. Waonyeshe ile pete.
Wow.
Pete yangu hii hapa.
Ubaba unaliwa. Ubaba unaliwa.
Mtume amesema
Ubaba unaliwa.
amen. Ukiona mtume amesema baba unaliwa tayari. Fedha za magauni na Rudia Mungu.
Bwana asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Nibariki Gamaliel Pallangyo kutoka mkoa wa Arusha. Nabii ni Mungu amemteua, sio binadamu.
Mpigie Yesu makofi.
Kuna watu watasikia akiongea hivi wakaona anafanya kama kawaida au zoefu fulani, ila naamini Roho wa Mungu yuko ndani yake na atazidi kumsaidia. Neno hili la kushinda nguvu za giza, nguvu za kichawi litoke kwangu nipate mafanikio. Niliandika neno kama miezi mitatu iliyopita nyuma.
Pigie Yesu makofi.
Kufika kwangu hapa si mimi nimekuja, ila nimeongozwa na Roho nifike mahali hapa. We fikiri mtu kutoka Arusha akae Kinondoni ndani ya miaka miwili hajahudhuria kwenye kanisa lolote. Imagine napata Roho utaona naongoza kwamba andika neno nguvu za kichawi zitashindwa kwa damu ya Yesu. Na mengi na kwamba zaidi sana sifa, heshima na utukufu za Mungu milele.
Utukufu
Tuendelee kumwamini Mungu.
mtakatifu na heshima na kubariki katika jina la Yesu. Namna madhabahu ilivyokupokea, familia yako ikakupokea, na kazi ya mikono ikafunguke katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Margaret Mwenda, mimi natoka Kigamboni. Mimi nilikuja siku ya Ijumaa kwa tatizo ya familia yangu ilikuwa imesambaratika. Watoto wangu walikuwa hawaelewani, pamoja na mume alishakimbia. Nilikuja kwa nabii akaniombea, akaniambia nirudi nyumbani kwangu, kwa sababu nilishafukuzwa na kwenye nyumba ya kwangu mwenyewe ambaye nilikuwa naishi. Nilikuwa naishi kwa kutangatanga tu. Lakini watoto wangu walinikatalia nisirudi nyumbani. Lakini kwa neno la nabii akaniambia rudi, chochote kitakachokuwepo kule mimi nishaharibu. Huwezi amini, nimerudi, nimelala, nimekuja na viungu vya uchawi, nimeenda kukuta vitu vya ajabu huko ndani.
Leo hii.
Ni leo hii. Yaani nimevigundua jana, nimeingia ndani naona miguu inakufa ganzi, mkono unakufa ganzi. Nikasikia harufu nzuri inanukia kwenye kabati. Kule kwenye kabati kufungua, nikakuta viungu vina dawa. Nimevileta viko pale kule nyuma.
Sema kwa jina la Yesu, kila mtu aliyeharibu maisha yangu kupitia nguvu za giza na kuharibu wewe. Simama mwambie na kuharibu wewe. Mwambie na kuharibu wewe. Kila uchawi haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi. Hapo vile viungu leo tutaviteketeza kwa moto. Ndio maana natakaga shuhuda.
Namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii. Kwa kweli, kwa imani kama binadamu wa kawaida nisingeweza kuvichukua, lakini nilivaa ujasiri kwa neno la unabii nilichukua, nikafika navyo mpaka hapa. Asante.
Inua mikono yako juu. Tazama, wewe ni Bwana. Kila kazi ya adui juu ya mama huyu leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka. Wewe toa hiyo. Kila nguvu, ondoka. Mwachie huyu mama sasa. Kanisa, nyosha mkono kwake.
Ni uchawi wa aina gani? Tulipewa mamlaka ya kuharibu uchawi. Nasema we vilete vile vibuyu tutaviteketeza kwa moto. Siri yoyote inayoendelea kwenye maisha yako, hata kama ni ya miaka mingi, itafunguka. Pokea neema ya Mungu. Simama dada, nataka niachilie roho ya maombi kwa upya. Yule pale mwenye nguo nyekundu, simama. Simama. Yule pale, wewe huyo, simama. Nataka unene usiku kucha, mchana kutwa, ile roho ya maombi irudi ndani yako. Maumivu ndani ya moyo wako yaondoke. Toka maumivu kwa jina la Yesu. Naachilia kunena, naachilia nguvu ya maombi. Anza kuomba kwa jina la Yesu. Tarabasha katakaya lei masika ito elia katai. Pokea nguvu ya maombi. Simama na wewe uliyeinuka, simama na wewe, na wewe unatamani, unamtamani Yesu, simama. Nataka unene ofisini kwako wakushangae. Mchumba aliyekuacha zamani akushangae. Baba, naachilia uwezo kwa msichana huyu, karama, roho ya maombi, kunena kwa lugha mpya. Unamtamani Yesu, unamwambia nijaze, nataka kunena kwa lugha mpya. Pokea raka ila bosa ikai etika ya lamashaika parokaita rika ya labosh leli ya katai. Uko uvuvio mpya unaingia ndani yako leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu hii.
Umetokea wapi?
Nimetokea Mbagala. Nilikuja hapa nikamwona mtumishi wa Mungu Nabii Oliver, nikamweleza shida zangu za familia pamoja na mtoto wangu ambaye haongei, alimaliza form 4, kwa anasoma Mbeya huko. Alipomaliza form 4 basi ilitokea tu ghafla akawa haongei. Mwaka huu ni wa pili sasa. Lakini toka nimefika mahali hapa ninamshukuru Mungu aliye juu kwa kweli. Mtoto wangu sasa hivi anaweza katabasamu, anaweza kaniangalia, anawiwa ile, ana ile huruma, anachukua kijiko, akachukua chakula, ananipa mimi. Yaani niseme nini? Ninakaa naomba naye. Nilipotoka hapa siku ya Alhamisi, nilikuwa pale kana namshukuru Mungu na msifu Mungu, naye akasimama, tukawa na msifu Mungu wawili pale ndani. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa hilo. Ninayo mengi mengi mengi.
Namshukuru Mungu. Haleluya, amenitendea. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Simama ucheze. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Amenipa amani. Haleluya, amenitendea. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Baba, naachilia. Haleluya, namshukuru. Cheza Bwana. Cheza kwa furaha. Amenipa. Haleluya, namshukuru Yesu. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Shukuru kabisa. Haleluya, namshukuru Mungu. Vigelegele kwa Yesu. Amenipa kazi. Haleluya, amenitendea. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Mpigie vigelegele Yesu. Haleluya, namshukuru Amen, amen. Amenipa kazi. Haleluya, amenitendea. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Haleluya, haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Wiki nzima huo ndio utakuwa wimbo wako. Pokea kumshukuru Bwana, maana anakupa fedha, anakupa watu wa maana, anakupa roho ya maombi, ameyasikia maombi yako. Pokea neema. Amen. Nenda na amani. Si tu kutabasamu, ataongea na atakwambia nipeleke kanisani. Na akifika hapa nguvu iliyomfunga itamwachia kwa jina la Yesu. Usiache kuombea kanisa hili. Bwana amekutendea nini? Hatuwezi kuacha shuhuda eh? Bwana amekutendea nini?
Bwana asifiwe kanisa. Kwanza napenda kumshukuru mama na baba kwa kunilea na nafurahi kuwa katika madhabahu hii. Naitwa Rafael, natokea Kigamboni. Na ushuhuda miwili, lakini nitasema kwa haraka haraka mmoja.
Nilikuwa na mke wangu ambaye nadhani mnamfahamu kwa ambao ameshahudhuria mahali hapa. Alikuwa na mimba, lakini tulipitia wakati mgumu sana, tulipitia vita vikubwa sana, lakini nashukuru kwa sababu nimelelewa katika mahali hapa, najua jinsi ya kupambana na hizo nguvu zote za giza mpaka kusimama.
Kwa hiyo nini kimetokea? Nini kimetokea? Sogea hapa. Nini kimetokea?
Mke wangu alijifungua wiki mbili zilizopita, lakini katika kujifungua kwake alipitia shida kubwa sana. Njia ilishindwa kufunguka kipindi anaenda kujifungua, ikapita kama siku tatu, wakampeleka hospitali, lakini njia ikawa haifunguki. Tukaingia kwenye maombi, anauma uchungu, lakini njia imekataa kufunguka.
Mwambie na pressure. Utazaa
Wakabidi wamtransfer, wanatakiwa kufanyia operation, lakini Mungu akasema hapana, haiwezekani.
mtoto wangapi?
Mke wangu akaingia kwenye maombi hadi akajifungua bila kufanya operation. Lakini shetani aliendelea kutufuatilia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu alitaka mwanamke afe ili nipoteze familia.
Toka achia mtoto. Utazaliwa kwa njia sawa. Kuja wenyewe. Bwana amekutendea nini?
Baada ya kama siku mbili mtoto akawa ameugua na madaktari wakasema wameshindwa kumhudumia, akawa amefariki. Lakini mke wangu ni mzima na namshukuru sana Mungu kwa kumpigania mpaka kipindi hichi.
Ingawa